You know, unaitwa nani?
Veronica.
Eh?
Veronica.
Mo?
Veronica.
Veronica, kutoka wapi?
Kitengela.
Kutoka wapi?
Nimetoka Kitengela.
Tengela. Nisikize vizuri. Sasa hapo umeandika the wrong thing. Umeandika body pains, but hujaandika exactly shida yako. Shida yako, sehemu moja ya mwili wako kutoka kichwa mpaka chini ni mzito. Sehemu moja. In fact, I'm supposed to pray for you against spirit of stroke. Ile unakosa fahamu half of your body ni mzito. Nasikia ni kama pande moja umebeba vitu. Hata headache inakujanga one side, pande moja. You feel like hata mkono ya pande hiyo ni mzito, hata mguu ya pande hiyo ni mzito. Pray against stroke. Okay? Hey! Name of Jesus, come on. It's not just body pains. They want to paralyze you. Name of Jesus. Nakwambia sikuota na unaona wheelchair dream. Watu wako kwa wheelchair. Wheelchair is passing before you. Wheelchair. Unaelewa? Huh?
Eh.
So they want to paralyze you, wakuweke kwa wheelchair. This is not body pains, but this is to paralyze you. Hey, come out, you demon. God, Jesus' name. Hey, leave her. Die, Jesus' name. Come out.
Watch your screens.
Name of Jesus Christ. Be healed. On the floor. Hey. Leave her, you spirit of witchcraft. Come out. Spirit of witchcraft. 1, 2, 3, bow. Chini. Wachana naye. Hey. Die, Jesus' name. Come. Come. Die. No witchcraft. Come out.
Watch your screens.
Come out of Jesus Christ. In the name of Jesus, come out. So they want to paralyze her. Yeye amekuwa anaota, anaona wheelchair inapita mbele yake, wheelchair inapita, wheelchair inapita. Sasa anaandika body pains, lakini sasa hivi tunaongea hata mwili moja ni kama anatembea hivi, pande moja ya mwili. Already they have paralyzed some 15%. Next, ilikuwa ile stroke just pa and it waeke kwa wheelchair. But thank God for God Almighty. The witchcraft is gone. Thank you, Lord. In Jesus' name. Rise up, you are healed. Simama. Niangalie sasa. Fanya hivi. Si unajua saa ingine kutani hiyo shingo ni ngumu. Tani kabisa, tani hiyo shingo.
Can you clap your hands together for Jesus?
Hey. Yeah. Jesus' name.
Watch your screens.
In Jesus' name, come. So you used to have money. You are doing very well. Ulikuwa unaendelea vizuri, ulikuwa na pesa, ulikuwa unapea watu pesa, ulikuwa unasaidia watu. All of a sudden, attack. Money disappear. Hata property zikaanza kupotea. Hivyo hivyo sickness zikaanza kuja. Okay? So please, kutoka leo Mungu amekurestore tena. Anza kuomba. Ukitoka hapa, go prayer.
Amen.
Enda uombe, umwambie Mungu asante kunisimamisha tena kifedha, mali, hata kiafya. Asante kunisimamisha tena. Because Mungu amerescue maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Thank you, Jesus. You are free. Thank you, Lord.
Clap your hands together for Jesus.
Naitwa Veronica Bithe, nimetoka Kitengela. Ilikuwa mzuri sana. Nimeshukuru. Ameniambia nilikuwa na shida ya kukanda mwili side moja ya mwili. Lakini sikuwa naisikia. Nilikuwa nasikia mkono moja na kichwa.
Alafu miguu yote mbili ilikuwa inauma sana na mgongo.
In fact, I'm supposed to pray for you against spirit of stroke. Ile unakosa fahamu half of your body ni mzito, nasikia ni kama pande moja umebeba vitu. Hata headache inakujanga one side, pande moja. You feel like hata mkono ya pande hiyo ni mzito, hata mguu ya pande hiyo ni mzito. Pray against stroke. Okay?
Walinipima wakaniambia waoni ugonjwa. Sikuota lakini niliona inhibition.
Ehe. Aha.
Niliona inhibition nikaona nikijiuliza hiyo stroke inaanza aje.
Mhm.
Nilikuwa najiuliza mimi mwenyewe sikuota.
Ehe. Songesha mic. Aha. Ehe, endelea.
Lakini hii mkono ilikuwa inaganda na kichwa kuuma sana na shingo kuwa na nini?
Mhm. Mm. Eh.
Shingo kuwa na shida.
Shida. Nini?
Naamini ni kweli juu hiyo kitu nimeisikia na nimeiona.
Ehe. Mhm.
But sikuwa naona hiyo kitu kama inaweza nishika.
Okay.
Hiyo witchcraft hiyo ndio nilifikiria wakati nilienda hospitali na nikapimwa nikaambiwa ugonjwa haionekani na nimekunywa dawa zimeisha, nimerudia zingine.
Mhm.
Ndio nilianza kujiuliza kwani nimerogwa.
Oh.
Kwanza wiki moja ya kwanza.
Mhm.
Sikuwa na pesa sana.
Aha.
Ni vile sikuwa na mahitaji mingi, kuna mtu nilikopesha pesa.
Mhm. Aha.
Na ikaendelea hivyo wakati watoto wangu waliingia shule, sasa ikawa sina juu si
Mhm. Hauna.
So you used to have money, you are doing very well, ulikuwa unaendelea vizuri, ulikuwa na pesa, ulikuwa unapea watu pesa, ulikuwa unasaidia watu. All of a sudden attack, money disappear. Hata property zikaanza kupotea. Hivyo hivyo sickness zikaanza kuja. Okay?
kuna mtu akiniomba tu kama niko nayo sikuwa namnyima. Naamini Mungu anatenda na kitu inawezekana.
Mhm.